Yaani mtu unaacha kutulia zako ndani kwako, unakula zako kiugali na miguu ya kuku na vichwa vya kuku, mnaanza kuniambia vikao. Nyumba ishi vikao.
Kelele wewe. Wewe nyumba yako kwani?
Huyu naye anagubu. Ah, nimetuliaga.
Hii nyumba yako?
Nimetuliaga.
Yaani mpaka mtu mzima nimekaa bado unaanza kupiga kelele. Hapa kuna malalamiko.
Yangu mie biba uozo.
Elezea namna ambavyo ulivyoniambia.
Baba mwenye nyumba, naomba ongee na mpangaji wako. Ongee naye kabisa tena kwa urefu, anatembea na mume wangu.
Hey! Mume wake yule
Kelele!
Haya mashtaka ya kwangu hayo mashtaka.
Sio leo, sio jana wala sio juzi anatembea. Yaani anatoka naye muda mrefu yani sana. Sasa leo asubuhi kamtumia message mume wangu eti njoo nyuma ya nyumba. Ndio message simu ya mume wangu nilikuwa na mimi mkononi.
We mwali we.
Ile message nimeifungua mimi naangalia namba ya Habiba. Hapa nipo mwenye nyumba naumwa, unaponiona jicho linanisumbua, ugonjwa wa macho umeingia umenipata. Kwa hiyo mimi sitaki matatizo na nilokuwa naye ananitosha. Naomba ongee na mpangaji wako. Kama anataka kwamba mimi nitahama.
Kwanza huyu kwanza picha linaanza ba mwenye nyumba huyu nimegombana naye siongei mwezi wa tatu. Haya ndio namba yangu unayosema namba yangu ya design gani? Wewe uogopi? Wewe namba yangu una mimi na usongee naye ba mwenye nyumba mwenyewe unanijua. Haya shoga yangu usokuwa na haya unasema mimi namtembea.
We, wewe.
Baba mwenye nyumba, samahani naenda chooni mara moja.
Tulia hapo.
Za kushika haja.
Tulia. Tulia.
Haya jamani, nimeamua kuyamwaga ya kwangu shoga yangu, si umeamua kuyaweka ya kwangu hadharani? Si umemwaga ugali? Mimi namwaga mboga. Haya ba mwenye nyumba. Kwani unafikiri hatukujui vizuri wewe na huyu? Kwanza picha linaanza shoga yangu. Wewe shoga yangu mimi na tulikutana enzi za udangaji huko. Wewe ulikuwa unakunywa pombe, mimi na tushakutana sana kitambaa cheupe. Na najua kabisa unatembea na baba mwenye nyumba. Hili swala kushangaa. Hiyo hii mnaisoma mnaiandika. Wewe uogopi baba mwenye nyumba usodemu wako? Unankonyeza. Baba mwenye nyumba unankonyeza. Haya shoga yangu losoka. Uso bwana yako. Tena mna muda mrefu, mna muda mrefu.
Wewe mbwa wewe. Wewe! Usinipandishe maruani ya Kiruguru yakapandisha hapa. Mwe. Habiba, hebu zungumza.
Haya shoga yangu. Unataka ukatae uso bwana wako? Wewe umeamua kuyabananga ya kwangu.
Habiba Uozo.
Unanikonyeza.
Habiba Uozo. Habiba Uozo.
Unanikonyeza.
Umeanza kuleta uozo kama jina lako.
Baba mwenye nyumba umekosa hata kutembea vyote. Kuna pikipiki. Kuna bajaji. Yaani mpaka mke wangu unatembea naye.
Wewe mke wako kashali wa muda mrefu, wana mwaka wa tatu sasa hivi. Kudanga kaanza zamani, kudanga jadi yake.
Nisikilizeni. Kikao si nimewaita mimi?
Ehe.
Tujadili kuhusu dada sijui kwamba uko unatoka na mmewe.
Ndio.
Basi sawa, sikiliza Habiba. Wewe bwana.
Usinishike.
Ah. Una miezi miwili ya free.
Basi hapo
Umepewa miezi miwili bure. Haya na mimba mwenye nyumba. Maana nikisema ni atoe ya kwako mengine si nitapewa mwaka bure. Na mimi unanipa miezi mingapi ya ofa baada ya kutombea?
Habiba.
Ulikuwa oh, nyoko nyoko sasa hivi umekuwa mpole.
Haya. Sawa, na una miezi miwili ya free.
Jamani asanteni sana.
Mimi na jambo kidogo naomba nizungumze.
Jambo gani? Unataka ujambe au una jambo?
Nina kifua. Nina kifua, mimi mtoto wa kiume nina kifua. Naomba niongezee miwili. Mimi na mke wangu tuwe tunaenda kulala kwake.
Mimi naona kikao hichi kama vile kimeanza kunishinda jamani.
Kubwa.
Kwa
Nataka nirudi zangu ndani nikale zangu ugali na miguu ya kuku nimeiachia ndani ya Biba Uozo, sina baya, sijarogwa.
Kubaliana utupe ofa.
yaani uje kulala kwangu?
Mimi na mke wangu tunapeana zamu.
Wewe kwani kwenye ile group admin nani?
Au vipi bebi yake?
Hata sielewi. Wewe nani? Wewe ndo admin?
Huyu Karefti.
Huyo.
Inaweza ikawa.
Yeye mtu haya mambo mtajua wenyewe. Mimi nishapewa miezi miwili bure. Shoga yangu umbea ukome na siri zako nyingi.
Usifanye fanye hivyo.
Na kujua vizuri tena wewe unasemaje?
Wewe mbea, Biba wewe mbea, una lolote kweli.
Nani?
Vipi anaanza nani mke wangu mimi leo?
Ah, sisi familia au sio eh? Familia kama kawaida, familia siku zote huaga inakaa sehemu moja.
Wewe bwana wewe.
Au jirani unasemaje?
Sema bwana kubaliana na matakwa.
Jirani. Wewe angalia, wewe Habiba hapa kaongea mambo ambayo mengine hayapo.
Nakusikiliza. Kweli bongo ya nyumba, kweli kabisa.
Uongo kweli? Yule pale Habiba uwaga ukimwangalia katika 18 lazima asingizie vitu. Umeona? Kwa hiyo cha kufanya hapa sasa, si umekupa miezi miwili na kuongeza miwili mingine inakuwa mingapi?
Ni nne.
Minne. Umeme juu yangu, kufagia choo nitafagia mimi, kila kitu nitafanya mimi.
Haleluya.
Nani? Au unasemaje hapo shemeji?
Hamna shida baba.
Basi mimi nimemaliza. Mimi sina shaka jinsi ya hilo.
Hamna kikao hapa.
Hamna kikao.
Wewe wengine kawaida.
Mkono wa kiume unaonekana mgumu.
Unajua bwana.
Allah. Allah. Allah.
Basi usinijibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke, mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.